Wakizungumza na wananchi hao huko katika nyumba za maendeleo Mtemani mara baada ya kufanya ziara ya ukaguzi wa mtaro huo, madiwani Mohamed Suleiman Osman, Faida Hamad Juma pamoja na Ahmed Ali wamesema usafi ni jukumu la kila mtu, hivyo wamewataka wananchi kutunza miundombinu ya serikali pamoja na kuacha tabia ya utupaji wa taka ovyo ili kujikinga na maradhi ya mlipuko.
Hivyo basi nitumie fursa hii kuendelea kuwaomba kwa unyenyekevu mkubwa, kama nikiwa mtumishi wa serikali kupitia ngazi ya udiwani, tujenge utamaduni na uzalendo, kuepuka kutupa taka kiholela katika misingi ambayo imeachwa kwa ajili ya kuweza kupitishia njia za maji.
Katika usafi. Na sasa hivi kipindi kinachokuja ni cha mvua. Mvua inaleta majanga kila kitu, lakini tukianza kusafisha sasa hivi, mvua zikinyesha, kama ni kusafi, basi yale magonjwa yanapungua. Kwa hiyo kina mama, akina dada, tujitahidini, usafi ndio kila kitu.
Kuna mataka yote yanatupwa pale, ambapo kwamba sehemu hiyo hata itakapokuja gari kuchukua basi haiwezi kuchukua, na mataka hayo yalikuwa yameshatoka mafunza kwa kweli. Na kuna masikitiko, malalamiko, wale wanaokaa katika majumba yale pale wanasema hivi sasa ikifika wakati wa kula chakula kinawashinda kwa nzi.
Upande wake sheha wa shehia ya Mtemani Mrisho Juma Mtwana amesema utupaji wa taka ovyo katika mtaro huo ni kuwepo kwa umuhali ambao wanakuwa nao wananchi.
Wengine husubutu wakati watu wanafanya usafi, wao wakamwagia taka, na hii yote inasababisha kwamba bado tuna kamuhali muhali, ukweli usiofichika, tuna kamuhali muhali, tunashindwa kuwachukulia hatua za kisheria. Na nilielekeza watu watapokuja tupe huko.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wenzake, Hashim Ali Mheri, mkazi wa nyumba za maendeleo Mtemani, ameeleza.
Na kupeleka uchafu. Kwa hiyo uchafu unaotoka juu unakaa chini ya majumba. Nyumba namba 1 kama utaenda pale chini ndani ya majumba kule chini kule kuna kama zile mabomba ya zamani yale yote yanasubiri yapeleke sehemu hakuna. Kwa hiyo uchafu unabaki mle ndani. Kwa hiyo tuwaombe madiwani hili nalo muliangalie.
Ziara hiyo ya ukaguzi wa mtaro iliongozwa na diwani wa kuteuliwa Mohamed Suleiman Osman pamoja na uongozi wa shehia umekuwa na matumaini ya kurejesha mji wa Wete kuwa imara zaidi katika usafi. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, nne mimi Maulid Hamisi.